Jambo ambalo kuwa tungewaomba Watanzania wakati tunaelekea katika uchaguzi huu kuangalia sana tunu za taifa ambazo kwa tuko nazo na ndio ambazo kwa zimetufanya kwamba leo tunaingia katika uchaguzi tukiwa na furaha. Basi ni jambo la busara tukazilinda tunu hizi tukamaliza uchaguzi tukiwa na furaha. Tunaamini kuna vyama 17 ambavyo kwa tutashindana ili tupate nafasi moja. Yoyote ambaye kwa atashinda, tuamini kwamba ni ushindi wetu sote, kwa sababu haiwezekani kwamba watu 17, vyama 17 wagombea nyote mkawa nafasi ya kwanza. Kuna mmoja atakuwa wa kwanza na nyingine kama taratibu zilivyo. Lakini suala la msingi ambalo kuwa na hili ndio ambalo kwa limenifanya nizungumze na waandishi kwamba kumekuwa na viashiria vingi hasa katika kipindi hichi cha uchaguzi vya kutaka kututoa katika malengo halisi ya Watanzania. Na lengo kubwa la Watanzania ni kuhakikisha kwamba shughuli zozote tunazozifanya kwamba tunalinda amani tulionayo, umoja tulionao na mshikamano. Hizi ni tunu za taifa. Kwa kweli, kwa yoyote ambaye kuwa ana lengo la kututoa katika mazingira hayo, pamoja na kwamba kutumia mwivuli wa uchaguzi, kwa kweli sisi chama chetu cha ADA TADEA au ningewashauri vyama vya siasa tusikubaliane nao watu wa namna hiyo, kwa sababu chaguzi zinakuja zinaondoka, lakini taifa linabakia pale pale na Watanzania, kwa sababu naambiwa kuna maisha baada ya uchaguzi, na hili ndio la kujifunza.